Asante Baba, umenisaidia mengi, sina cha kukuzawadia zaidi ya sauti yangu kuimba.
Bwana Yesu asifiwe. Na furaha sana kuongelea hii mada kwa sababu imekuwa sama ni janga la dunia kwa ujumla. Imekuwa ghafla tu tumekumbwa na ugonjwa huu wa corona ambao unatikisa dunia nzima kwa ujumla. Japo nashukuru Mungu sana, kwa hapa Tanzania kidogo kuna unafuu, naweza nikasema hivyo, kwa sababu viongozi wetu wapo makini kuendo kwamba tunawe kwa sabuni na maji yanayotiririka. Of course tuwe makini sana katika hilo, kwa sababu ugonjwa hakika unaua. Haujawahi niua na bado hujanikumba, lakini amini unaua. Maana usije ukasema naongea hivi kwamba nimewahi kutwa, no, ila ni kitu ambacho kipo serious. Na jifikirie, shule zimefungwa, afu wewe mwenzangu na mimi ukaanza kudharau kwamba ugonjwa hamna, nitakushangaa sana. Wapo wengine wanadhiriki kulopoka maneno ya ajabu kwamba natamani ugonjwa huu ungemkumba kiongozi fulani. Yule amekukosea nini? Bwana Yesu asifiwe. Amekukosea nini hadi unasema natamani ugonjwa huu ungemkumba mtu kama yule pale? Ni kitu ambacho kwa kweli kinauma, kinaumiza sana. Kuna wakati mwingine unakutana maneno kuhusu ugonjwa huu, unatamani hata mtu kumuingilia kwamba si pengine umpige na ngumi au umkamate, lakini nachukua kwamba sile mamlaka hayo, kwa sababu watu wengine wanadhiki kumwombea mwenzie. Natamani ugonjwa huu kiongozi fulani ungempata, natamani ugonjwa huu mtu fulani ungempata. Ni kitu ambacho yani kinasikitisha sana kwamba watu tumejisahau, pengine tupo dunia ya ngapi? Ugonjwa huu ndugu zangu unaua na unaua, tuwe makini. Hebu fikiria, mashule yamefunga kwa ajili ya hoi, afu wewe mwenzangu na mimi naanza kudharau. Fanya ukweli, kuwa makini na uzingatie. Lakini kinachoniumiza zaidi mimi ni kuhusu manabii. Manabii ninavyojua, manabii yoyote yule kazi yake ni kutabiri vitu vinavyoenda kutokea. Sawa, vitu ambavyo vinaenda kutokea baada ya muda. Nabii anatakiwa aongelee mapema kabla ya. Sasa naona kama Tanzania nchi yetu ya amani ina manabii almost, sijazunguka nchi nyingi, lakini naweza nikasema Tanzania inaweza ikawa miongoni mwa nchi ambazo zinaongoza kwa na manabii wengi. Lakini cha ajabu hakuna hata nabii hata mmoja aliyejaribu kusimama na kuongelea kuhusu janga hili la corona, kwamba pengine asimame kwamba jamani, nimeona au nimeongea na Mungu kupitia maono au ndoto kwamba baada ya muda fulani kuna janga ambalo litatokea. Hakuna. Kwa hiyo sasa tuangalie kwamba kabisa manabii wetu tuwe na imani nao hivyo hivyo, lakini in fact I don't care about it, kwa sababu manabii wapo kimya, na ukianza kufuatilia saizi wote manabii wapo kimya kabisa. Lakini subiri siku na saa Mungu akatuepusha katika janga hili likaisha. Manabii wengi utakuja kuwashuhudia wakisimama wakiongelea kwamba oh, hili janga mimi nilishaliona na nilishalitabiri, maana niliongelea kwenye mkutano gani. Kumbe aliongelea hasa Kiswahili ambacho aliongelea swala lingine, atalazimisha kugeuza na kulileta kama lilizungumzia hii swala la corona. Jamani, tuwe serious na janga hili. Janga hili na huo ugonjwa huu ni hatari, ni hatari sana. Nashukuru sana serikali yetu ipo makini. Laiti ningekuwa mimi askari au ningekuwa bado ni mlinzi kama miaka ile nilikuwa mlinzi na navaa kwenye gwanda, walai mimi ningeweza kuwakamata watu wengi, kwa sababu tunakaa kwenye madaladala watu wanaropoka tu kujiongelesha maneno ya ajabu kwamba ugonjwa huu sijui ni udanganyifu. Udanganyifu, watu wanakufa. Watu wanakufa. Tazama nchi za wenzetu ambao wana uwezo wa kifedha, wana uwezo wa kila idara, bado wanakufa. Hebu assume kama sisi ndio janga hili limeshatukumba kiasi hicho, sisi tutakufaje? Ndugu yangu, acha kuongea mambo ambayo hayana maana. Kama wewe unasema kwamba ili janga lipo, basi jiweke wewe kama wewe, lakini usishawishi elimu yako imfikie na mwingine. Ndugu yangu, nakwambia corona ipo na inaua na watu wengi wanazidi kufa. Tuwe makini sana, tuombe Mungu kwa hapa Tanzania endelee kuwa hali kama hivi, na tuombe zaidi busara za viongozi wetu kwamba waendelee kutupa elimu bila kuchoka, kwa sababu tupo wengine tuna vichwa vyetu, lakini vichwa vyetu vingine vya panzi, vingine vya kunguru, kwa sababu mtu anaambiwa kila kitu hapo leo na anashuhudia nchi za wenzetu wanavyokufa, lakini yeye bado anang'ang'ania kusema corona ipo, corona ipo na inaua na inaua. Kumbuka vitu vya kwanza, nawa mkono kwa sabuni na maji yanayotiririka kila muda pale unapokutana na mtu. Umetoka kwenye mihangaiko yako, unapofika nyumbani nawa, na ikiwezekana nenda kabisa kaoge, beba fone, ndo kumbatiana na mke wako, fanya vitu vingine, ndugu kama jamaa kama wapo, ndo muendelee na shughuli za pale nyumbani. Lakini sio unatoka from nowhere unafika pale nyumbani unamwao mke wako. Of course tunajua ni mke wako, lakini au ni watoto wako, lakini wahendo kwa mazingira, kwa sababu kuna tahadhari ambayo inazungumziwa. Sina mengi sana ya kuongea. Ulikuwa na wako mchungaji wa Agano Jipya. Manabii, tusimame imara katika hili. Nyie mnajiita manabii, kwa sababu imefika sasa Imekuwa too much. Swali mengi najiuliza sana kuhusu ugonjwa wa corona. Tanzania naweza kuamini kwamba Tanzania ina manabii wengi, na navyojua tafsiri ya nabii kwamba nabii ni mtabiri au la, nabii ni muona maono ya vitu ambavyo vinaweza vikatokea. Sasa tumekumbwa na janga hili ambalo linasikitisha kwa kila mmoja la coronavirus ambalo limekumba karibia Tanzania nzima, na ukweli corona inaua. Naweza kusema kwamba nashukuru sana nchi yetu ipo makini sana katika hili, na hadi sasa japo mambo yanazidi kuwa si mambo, lakini kwa nchi yetu kidogo kuna nafasi naweza kuzungumzia katika hiyo. Mimi sasa sipendi sana kuzungumzia kuhusu serikali yangu, naamini kwamba viongozi wote wako makini, wametoa elimu ya kutosha na ni kazi ya sisi tu raia wake kuzingatia. Lakini ninachoshangaa sana ni kuhusu manabii. Mimi ni mchungaji Isaac maarufu kama mchungaji wa Agano Jipya. Kinachonishangaza ni kuhusu manabii. Tanzania nzima imekuwa na manabii takribani wengi, naweza nikaisikia hivyo. Lakini katika hili janga hakuna nabii mmoja hata ambaye alishiriki kusimama sehemu ya majority ya watu na kusema jamani, tujihadhari, baada ya muda kadhaa kuna janga inaweza katokea. Ndio nagundua kwamba hawa manabii yani sijui niongeze, lakini siwabezi wala nini, ila tu sijui kama Mungu akuwaambia kwa njia ya maono, akuwafikishia taarifa kuhusu ugonjwa huu. Lakini ninavyojua nabii ni mtu ambaye anaweza kutabiri vitu ambavyo vinaweza vikatokea. Na sikilizia maneno yanayoongea kwa sasa. Baada ya muda kidogo hili tatizo likija kuisha, nchi yetu ikipambana, serikali zetu, dunia kwa ujumla ikishaisha hili tatizo, utakuja kuona manabii tena watakapokuja kujitokeza na kuanza kusema hili swala nililiona na niliongelea mazingira fulani, wakati saizi hakuna na manabii, saizi wote wapo kimya. Hasa ndio ujue kabisa hili swala ni la userious. Na corona in fact kweli inaua, inaua. Tunatakiwa tuwe makini sana katika hili, tuwe makini. Ila tu mimi nacheza na manabii kwa sababu manabii ndio hiyo wanasema zama za mwisho kutakuwa na manabii wa uongo. Sina maana kwamba hao waliopo ni wa uongo, ila tu sijajua pengine nao walifumbwa, kwa sababu hakuna nabii mmoja aliyedhiriki kunyanyua kinywa chake na kuongea kwamba baada ya muda fulani kuna tatizo itakuja kujitokeza, ili watu tujihadhari katika hilo. Ndio unagundua manabii wote wapo kwa namna waliopo. Siwezi kuzungumzia kwa sababu gani, ila manabii sina shaka sana nao na sina imani sana nao, nipo katikati kwa sababu wao ndo walitakiwa kupaza sauti kwamba baada ya muda tunakuwa vipi. Lakini tushukuru Mungu tu, serikali yetu ipo imara, inapambana na inatoa elimu, na tunamshukuru rais wetu mwenyewe ameipa fursa sana upande wa imani zetu kwamba tuombe, tukeshe, tukizingatia zile sheria zetu. Ya naitwa mchungaji wa Agano Jipya almaarufu hivyo, na napatikana mahali popote nitafuta. Thank you.